Jambo na karibu katika taarifa za alasiri kutoka hapa Clouds TV. Jina langu ni Sofia Kesi. Lakini kubwa ni kwamba mtoto wa kiume wa rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba hakumfahamisha baba yake kuhusu mkutano na wakili raia wa Urusi ambaye alisema kuwa angesaidia katika kampeni yake ya uchaguzi. Donald Trump Jr. alikiambia kituo cha habari cha Fox News kuwa mkutano huo haukuhusu chochote. Alitoa barua pepe zake zikionyesha kuwa alikaribisha ombi la kukutana na wakili huyo ambaye alikuwa na uhusiano na Urusi, ambaye alikuwa na ujumbe potofu kumhusu mwanamama aliyekuwa mgombea wa Marekani Bi Hillary Clinton. Maafisa wa Marekani wanachunguza madai ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani. Nimezungumza na Mubelwa Bandio, huyu ni mwandishi mwenzetu ambaye yeye anaishi na kufanya kazi nchini Marekani, na nikataka kujua hasa, Mubelwa, hebu tuambie linaloendelea lina athari kwa kiasi gani huko Marekani?
Limepata taarifa hizo, na inasemekana kwamba gazeti hilo liliwasiliana na Donald Trump Jr. na kumwambia iwapo asingetoa taarifa hizi kufikia Jumanne saa 5, basi wao wangetoa kile ambacho wanacho. Na ilipofika Jumanne saa 5 jana, ndipo ambapo Donald Trump Jr. akasema kwamba atakuwa muwazi, na baadaye akaja akatoa picha ambazo ni tunasema ni screenshot kuonyesha mawasiliano kati yake na watu wa Russia kuhusiana na kile ambacho kilifanyika. Sasa hii inakuwa kwa mara ya kwanza kutoka ndani na kidogo imeonekana kuanza kuleta picha halisi ya watu wengine ambao kidogo walikuwa na wasiwasi, walikuwa nafikiri ilikuwa ni swala tu la likiongozwa na chama cha Democrat. Kidogo ameweza kupata uhalisia wa mambo, kutambua kwamba kumbe kuna ukweli katika hili, kwa sababu wakati wote si Rais Trump ama timu yake iliweza japo kukubali kwamba kitu kama hiki kilifanyika. Mara zote walikuwa wanasema kwamba hawajawahi kuwa na mkutano, wamekuwa wakipinga mpaka baada ya kupatikana kwa hizi taarifa.
Sasa Mubelwa, labda utusaidie, ikulu ya Marekani inazungumziaje taarifa hizi mpya?
Lakini sasa tukirudi kwenye ni vipi Ikulu imepokea swala hili, Rais Trump ambaye mara zote amekuwa akikingia kifua kila mtu anayetajwa katika skendo hii, hajafanya hivyo kwa mwanaye, hajaonekana kwa takriban siku 3 mfululizo nje, na pia amekuwa kimya hata kutweet kuhusiana na hili swala. Aliachia tu taarifa kusema kwamba anajivunia uwazi wa mwanaye na anaamini ni mtu ambaye anapenda uwazi, kitu ambacho ni tofauti sana na siku zilizopita. Kwa upande mwingine, makamu wa rais Mike Pence yeye amesema kwamba amejitenga kiasi na hili swala hivi sasa kwa kusema kwamba asingependa kuhusishwa na lolote ambalo lilitokea kabla yeye kuingia katika timu ya kampeni. Kumbuke wakati anatokea Juni 28, mazungumzo yakifanyika, yeye hakuwa timu ya kampeni, hakuwa katika tiketi ya urais, na haya yote yalitokea kabla ya kufanyika kwa mkutano ule mkubwa wa Republican kumuidhinisha Donald Trump kuwa rais, mkutano ambao pia ndio ulimpitisha Mike Pence kuwa mgombea rasmi, kuwa mgombea rasmi ama mgombea mwenza rasmi wa Donald Trump. Kwa hiyo kuna kauli mbili ambazo tayari zimeshatoka. Ya Ikulu haijapinga, imesema tu kwamba amemsifia mtoto wake kwa uwazi ambao ameonyesha, na makamu wa rais amejitenga kabisa safari hii kusema kwamba asihusishwe na lolote ambalo lilitokea. Kwa hiyo ile kauli ya makamu wa rais inaanza kuleta wasiwasi, kwa sababu safari hii ameonekana kujikingia kifua. Sasa tukumbuke pia kwamba kulingana na kinachoendelea tayari amesha ajiri baadhi ya wanasheria kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa ambavyo vinatufanya tuweze kuwaza kwamba makamu wa rais ana mtazamo tofauti kidogo na kile kinachoendelea katika ikulu ya White House.
Naam, sasa Trump yuko hatarini kiasi gani kupoteza uungwaji mkono wa wanasiasa wa chama chake?
Niseme kuna uchaguzi ambao unakuja, uchaguzi wa katikati ya muhula unakuja mwakani, na wabunge wengi wa chama cha Republican mpaka hivi sasa hawajaonyesha nia ya kujitenga na Rais Trump kwa sababu mbalimbali. Moja, hawajui nini kitatokea, na kwa kutokujua hicho hawataki kuonekana wameshachukua upande mapema. Wengi walichukua upande mapema wakati wa uchaguzi wa urais kwa sababu hawakutegemea rais angeshinda, akaja akashinda. Wanachojua ni kwamba iwapo rais hatopoteza umaarufu kutokana na hili, basi wanaweza wakawa kwenye matata iwapo wataonekana kumpinga. Kwa hiyo chini kwa chini tunasikia wengi wakizungumza, lakini Katika vyombo vya habari hakuna anayekuja na kukiri kwamba alichokifanya rais ni kibaya na kusema kauli kama hizo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunaweza kusema kwamba Republican bado hawaja break away kutoka kwa rais, na Democrat wamekuwa wakilazimisha taarifa zaidi ziweze kutoka, na tunachojua ni kwamba ile kamati maalum ya kumchunguza ya Robert Mueller tayari imekwisha weka ombi la kukusanya taarifa hizi zote. Kwa hiyo haya mambo yanazidi kuendelea, tutazidi kuona ni namna gani yataweza kuathiri siasa kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi hakuna chama kinachozungumziwa zaidi ya kashfa hizi.
Naam, asante sana Mubelwa Bandio kwa taarifa hizo. Basi tuiachie hiyo kamati ya Robert Mueller ambayo inafanya uchunguzi wake, pengine tutaweza kujua zaidi ambayo inakuwa yamefichika ndani. Lakini kubwa zaidi, mtazamaji wa Clouds TV, ni kuhusiana na taarifa zile ambazo Donald Trump Jr ameweza kuziachia baada ya kupewa masaa kadhaa ya kuweza kuzitoa taarifa zile katika mitandao ya kijamii. Otherwise wanasema wangezitoa wahusika taarifa walizonazo. Kwa hivyo akaamua kuziweka mezani. Watu wameweza kusoma mazungumzo yaliyokuwa anafanya kupitia barua pepe. Kwa hivyo tusubiri zaidi nini ambacho kitaendelea huko Marekani. Na punde hapa basi katika gumzo la taarifa hizi za alasiri tutakuwa naye Jacob Mbuya. Kubwa zaidi tukiangazia ujio wa timu ya Everton hapa nchini Tanzania.